Kwa sababu tunazungumza ndoa ni ya kiroho na si kimwili. Nataka kwenye Biblia neno la Mungu linasemaje? Ni nani ambaye anafanyika kuwa mlinzi wa ndoa? Kwamba ni mke atamlinda mume ama mume atamlinda mume, kwa maana ya kuilinda ndoa. Biblia inasema nini?
Nashukuru muuliza swali zuri sana. Biblia inasema hivi, sikumbuki ni mstari gani, lakini anasema kwamba Mungu amefanya jambo jipya duniani. Jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke ndo anayemlinda mwanaume. Sasa huyu mwanaume anayelindwa na mwanamke anafahamu kwamba mwanamke ni bodyguard wake na anapendwa kulindwa. Tito, unapendwa kulindwa? Ulizo uko wapi? Uko na nani? Unafanya, unapenda hizo?
Ni wajibu wa mtu kufanya hivyo.
Sasa Ndio maana nasema sasa Wewe unapenda.
Na mimi napenda. Mimi binafsi napenda.
Lakini sio wengi wanapenda. Wanaume wengi wapendi hilo swali. Uko wapi? Unafanya nini? Uko na nani? Hawapendi. Lakini sasa wewe angalia hata viongozi tu wanakuwa na mabodyguard. Waende wapi? Lazima mtu wa usalama apite pale angalie mazingira yamekaa sawa sawa. Lakini waume wanapotoka wake zao wanawachaje ili kuweza kuwalinda? Wanajua wako wapi? Wanafanya nini? Umeona eh? Na sio hivyo tu. Kwenye Mithali 14 mstari wa kwanza neno la Mungu linasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Kwa hiyo pia alipo wajibu mkubwa wa kulinda nyumba, auijenga. Mwanamke kapewa kazi ya ulinzi, kapewa na kazi ya ujenzi. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Kwa hiyo kuna swala la hekima ndani ya mwanamke kumsaidia kujenga. Na kwenye hekima kuna uvumilivu, kwenye hekima kuna unyenyekevu, kwenye hekima kuna ufahamu, kwenye hekima kuna ustahimilivu. Hekima imebeba vitu vingi sana ndani yake. Lakini mwanamke aliye na hekima ndo anaweza akailinda. Sasa unaweza ukawa mlinzi kwa njia ya maombi. Ukamuombea na Mungu anakuwa anakupa signal juu ya mwenzako. Unachokifanya ni swala la roho, kwa sababu Mungu anapokupa signal anakupa signal ya rohoni. Kwa hiyo anapokupa signal ya rohoni na wewe inabidi uingie rohoni kuifanyia kazi. Sasa tunakoseaga, unapoa signal ya rohoni tunaingia kimwili. Una react kimwili wakati Mungu amekupa rohoni. Nina ushuhuda wa jinsi hiyo. Mimi nakumbuka siku moja mume wangu aliniambia nimepata nyumba Arusha. Alikuwa anatafuta na akaniambia anatafuta nyumba, anataka kuhama hapa. Akanipigia simu akaniambia, Margaret, nimepata nyumba. Akaniambia kuna mama nimempa namba yako atakupigia alafu utampatia hela kiasi fulani kwa ajili ya kulipia kodi. Nikamwambia sawa. Lakini baada ya kukata simu nikakosa amani mpaka nikashangaa. Kwa sababu nilikosa amani nikaanza tu kuomba na sijui niombaje. Kwa hiyo nikaanza tu kunena kwa lugha. Kwa sababu ile ni swala la roho, nilikosa amani kabisa. Sasa nikasema kwa nini nimekosa amani? Alikuwa anatafuta nyumba alinishirikisha. Amepata amenishirikisha. Yaani anakosa gani? Sioni kosa la kijisi la kibinadamu. Kwa hiyo mimi nikaanza tu kunena kwa lugha, nena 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 nena, nilivyoomba sana, Roho Mtakatifu akaja akanipeleka Arusha kwenye ile nyumba anayotaka kuingia. Nikaa nimesimama, namuona amepaki gari yake, majambazi wako mkono wa kulia wanamshuti bastola. Ni mambo ya roho. Maana kwamba ni mambo ya nini? Ya rohoni. Mwanamke anayemlinda mke, Mungu anakuonyesha. Sasa nilipomwona ameshika bastola wanamshuti, nikasema shida ndo hii. Sasa nitamwambiaje aweze kunielewa hili jambo? Kwa hiyo nikaanza tena maombi mengine ya kumwambia Mungu, umwambie wewe. Unajua mimi sina namna kumwambia message kitu akanielewa. Niweze kumwambia ukiingia kwenye nyumba utapigwa bastola ufe? Hau. Ndio nasema mambo ya rohoni hayo. Yaani ataelewaje? Kama Mungu unajua hawezi kunielewa, lakini maadamu umeshanionyesha mume wangu atakufa. Ninavunja hiyo mauti, ninaipinga kwa jina la Yesu huo mpango. Kwa hiyo Mungu mwambie wewe mwenyewe. Nikaanza kumwambia Mungu, unaongea na miti na kusikia, unaongea na ardhi na kusikia, unaongea na moyo baridi na kusikia. Wewe Mungu tembuse yeye ana pumzi yako, sema naye hapo hapafai. Mimi sina namna ya kusema naye. Yule mtu kweli nilipigia simu akanambia mimi simuongea, nikamwambia ndio. Akaniambia basi tutaonana mchana kwenye saa 7 uje unipatie hiyo hela. Nikamwambia sawa, lakini mwenzake niko kwenye maombi mazito. Imefika saa 7:03, sitaka nisahau maisha yangu mpaka naiona ile saa 7:03 mpaka leo. Mimi akanipigia, Margaret, umempa mama hela? Nikamwambia hapana, usimpe tena. Nikamwambia kwa nini? Nimeambiwa kule kuna majambazi. Nikamwambia mimi Mungu anaishi. Yaani Mungu ni halisi. Kwa sababu ulivyo sasa ndo nafunguka. Ulivyonipigia tu simu nilikosa amani, nikaanza kuomba, Mungu akaniletea picha hii.
Sasa ametamka ujambazi na mimi niliona majambazi kweli. Kwa hiyo ndio maana nasema bana, ndoa ni swala la roho, yaani maisha tunaishi bado tunatakiwa kuishi kiroho. Sasa mimi ningeenda kimwili namwambia Mise bwana, ukienda huko utapigwa na majambazi, atakuelewa saa ngapi? Unazoa ugomvi mwingine ambao hata haupo. Na kweli baada ya muda ilipita sio ni miezi miwili tena, kuna mama alihamia pale na alipigwa risasi akafa. Mimi moja alinipigia. Akaniambia Magreth, unajua unatisha. Nikamwambia kwa unajua kuna mama amemia kwenye ile nyumba pale amepigwa na risasi kule jamaa amekufa. Alivyoniambia hivi nikasikitika. Nikaelewa kwamba shida ilikuwa sio Mise. Shida ilikuwa location, ile eneo tayari kulikuwa kuna madhabahu, mtu atakayeingia pale ametolewa kafara. Aliyeingia pale ni mwanamke wala sio mwanaume, na alipigwa risasi kama nilivyoona na alikufa. Kwa nikatubu kwamba sikuelewa kwa mapana, maana nitakiwa kuomba kwa ajili ile eneo, mimi niliomba tu kwa ajili ya ukombozi wa mume wangu. Kwa mambo ya rohoni pia yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo nimejifunza na kitu kingine. Kwa bado nasisitiza tuishi kiroho pamoja na kwamba tuko kimwili. Tuko kwenye ndoa, hivi vitu ambavyo tunaviona kabisa ni vya kawaida lakini ni vya rohoni. Mungu anakuonyesha kwa jinsi ya rohoni. Unaweza tukasikia jina la mtu ukakosa amani moyoni. Ukikosa amani, ingia kwenye maombi. Mungu atakuonyesha kwa nini umekosa amani. Kama kuna kitu cha kumwepusha, Mungu anamwepusha. Sasa fikiri kama sikuingia kwenye maombi, nini kingetokea?
Kwa hiyo Magreth, kwa mantiki hiyo ya mke kuwa mlinzi, mke kuwa ndo mjenzi wa nyumba, kiroho ikitokea shida katika ndoa anatakiwa kuwajibika ni mwanamke.
Kweli mbele za Mungu ni mwanamke. Kwa nini nikwambie kitu? Mungu ameinvest vitu vingi sana kwa mwanamke. Hata uvumilivu mwanamke alionao mwanaume hana. Sasa kuna maeneo ambayo kila mtu atawajibika. Kwa sababu kila mtu amepewa wajibu wake. Mwanaume akaambiwa mpende mke wake. Sawa, kama Kristo alivyolipenda na akalifia. Maana yake akipoya pale anacho cha kujibu mbele za Bwana. Mwanamke amepewa kumtii mume wake. Sawa eh? Tumepewa kuwatii. Tukipoa pale tunalo la kusema mbele za Bwana. Lakini kwenye ujenzi wa nyumba sasa hakupewa mwanaume. Amepewa mwanamke. Na Mungu kumpa mwanamke aliweka stamina ndani ya mwanamke. Kuna vitu ambavyo mwanaume atavifanya kwa mwanamke, mwanamke akifanya kwa mwanaume asivichukulie wala asiweze kuvivumilia, lakini mwanamke akaweza kuvivumilia. Kwa sababu sisi tumepewa hiyo neema, misuli ipo ndani yetu, nguvu hiyo ipo ndani yetu tofauti na wanaume. Kwa lazima tujue kuwatofautisha. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu ameinvest kwa mwanamke, mwanamke akivitambua na akavitumia vinamjenga na ile nyumba inakaa sawa sawa.